Kenya kuna msichana aliongea maneno pale, alikuwa anaongea kwa show fulani inaitwa Obinna, akasema Wakenya, wanawake wa Kenya wananuka, wajui kuoga, wajui kuvaa. Hiyo kauli unahisi aliongea kweli ama ilikuwa uongo?
Hiyo ilikuwa uongo, naweza nikasema kwamba ni mtu huenda labda amezoea matamshi hayo, ila sio matamshi mazuri. Mambo hayo yaliumiza Wakenya wengi kwa sababu ukianzia pale pale tu kwa aliyemkuwa anamfanyia interview ni mzazi yule Obinna ni mzazi ambaye ana familia, no? So, ya ana mke, ana watoto. Sasa inapokuwa anatangaza mambo kama hayo katika wasichana nchi yetu hapa, ndo mama zetu, wengine ndo masista zetu, unaona, madada zetu, aweze kawa naongelea hivyo na yeye bado msichana, unaona. Ila sasa baada ya kugundua kuwa pia kule Tanzania kawachamba wasichana wa kule kwamba yana anajifanya sana akisema kwamba yeye ndo anajua usafi, cha kwanza anaogeshwa nini, mambo kama hayo. Hiyo kwa kweli huyo msichana sijampenda hata kidogo, na ni mtu mbaya sana. Hayo ni maneno machafu mbele ya nchi, mbele ya wananchi. Alafu cha pili ametukana kizazi, unaona ametukana kizazi ambao ni wasichana wenzie, no. Ila yeye ukimwangalia jinsi anavyovaa havai kama msichana anayejiheshimu, no. Tunaweza sema huyo ni kilandaga tu.
Kwa hivyo yeye alifanya makosa kusema wanawake wa Kenya hawaogi, wananuka vibaya.
Kabisa. Hiyo kauli ni mbaya sana mbele ya wazazi kusikia kwamba wao hawajui kuoga, watoto wao hawajui kuoga. Hicho ni kitu kibaya sana, ndio.
Yeah. Na baada ya kuongea ile kauli, imesemekana kwamba TikTok yake imebaniwa. Unahisi serikali imefanya vizuri kufanya hivyo?
Imefanya vizuri sana ili apate funzo la kuwa sio kila kitu naweza kaongelea mbele za watu. Unaona? Kila mtu anaoga kivyake, anajua kuoga kivyake, ndio naelewa. Na sisi wote hakuna asiyejua kuoga, unaona? Sisi wote tunaoga, ila sasa yeye kajiona mbele yetu sisi wote kwamba yeye ndo mtu pekee anayejua kuoga. Kwanza isitoshe msichana wa Kenya hapa hawajui kuoga, hawajui kuvaa nguo za kulala, wao ndo wanavaa barabarani. Hiyo kauli mbaya sana. Huyo Feruzi huyo, kwanza mimi sikuwa namjua, ndo mara ya kwanza kumuona, na baada sasa ya kuona kauli yake chafu hivyo siwezi nikamfuatilia tena. Kwanza amefanya vizuri kubana akaunti yake, hivyo ni sawa, amemsalimia. Shukrani, big up sana.